ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Wamarekani wamemuaga aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter aliyefariki dunia Disemba 29 mwaka 2024, na mazishi rasmi ya kitaifa yamefanyika leo Alhamisi katika jiji la Washington. Jimmy Carter aliyekuwa mkulima wa karanga na gavana wa jimbo la Georgia kabla ya kuwa rais amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Carter alipokula kiapo cha kuwa rais wa Marekani Januari 20 mwaka 1977, aliahidi serikali nzuri kama watu wake. Aliongoza kwa miaka minne yenye misukosuko, kupanda kwa mfumuko wa bei na kuongezeka kwa ukosefu wa ajira kuliharibu vipaumbele vya ndani vya utawala wake. Alifanya vyema katika sera za kigeni na makubaliano ya amani kati ya Misri na Israel na mkataba wa mfereji wa Panama. Hata hivyo, mgogoro wa mateka nchini Iran ulitawala miaka yake ya mwisho akiwa White House na kuchangia kushindwa kwake katika uchaguzi mkuu 1980. Lakini Carter alipenda kusema mwisho wa urais wake mwaka 1981 ulikuwa mwanzo wa maisha mapya, akisafiri duniani kupambana na magonjwa na kujenga matumaini na kukuza amani. Juhudi zake mbalimbali baada ya urais zilimfanya ashinde tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2002.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.